Maandiko anasema hivi, turudie tena, anasema wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Obadia, naomba mrudishe huyu aliozunguka huko nje. Haleluya. Rudia tena, sema tena, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Unaona, maandiko yanasema hivi, asionekane wapi? Sema kwangu, kwangu. Sema kwangu. Asionekane mtu wa namna gani? Sema mtu wa namna moja kwamba alogae. Namba mbili, apandishaye pepo. Namba tatu, aliye mchawi. Namba nne, anayeomba kwa wafu. Haleluya. Unaona, kuloga, sema tena kuloga kwa kupiga mafundo. Nini maana ya kuloga kwa kupiga mafundo? Hapo ndipo ninapotaka nianze kuanzia somo langu. Nini maana ya kuloga kwa kupiga mafundo? Kuloga kwa kupiga mafundo kuko hivi. Kuna mtu kwenye maisha yako asiyekupenda. Kuna mtu kwenye maisha yako wewe asiyekupenda, ambaye akikuangalia anaona baada ya muda fulani wewe utafanikiwa. Akikuangalia wewe na familia yako, wewe na wazazi wako mnavyokaa, pengine na mumeo mnavyoishi, pengine na jamii unavyoishi, yani pengine na biashara yako, akikuangalia jinsi unavyoishi anakuonea wivu. Anasema huyu dada huyu, mbona yeye ni mzuri sana, mbona nikimwangalia sura yake ni mzuri sana, yani mimi ni mweupe lakini yeye ni mweusi, lakini mweusi inaonekana ni mzuri kuliko mimi mweupe. Haleluya. Mbona huyu kila akivaa nguo inampendeza? Mbona huyu hata akinuna tu, yani akinuna tu kwake ni tabasamu. Sisi wengine yani tukitabasamu ni kana kwamba tumenuna. Sasa yeye akinuna ni tabasamu, akitabasamu ni tabasamu. Kwa kuna mtu ambaye wewe anakuonea wivu jinsi maisha yako yalivyo. Yeye anachokifanya sasa, huyu anaamua kutoka na kwenda kwa mganga wa kienyeji. Haleluya. Waganga wa kienyeji ndio wanaopandisha mapepo. Wanapandisha mapepo. Ukifika kwa mganga wa kienyeji, kama hajazungumza na wewe, anakuambia subiri kwanza niwaite wazee. Anawaita wazee wake. Anaanza kuongea maneno fulani fulani ya matisho, anakuambia anajua mimi ndio Kalembane mwenyewe nimezaa. Yaani anakutisha pale, anapandisha, anaona anawapandisha. Neno kupandisha maana yake anawaruhusu mashetani, yaani yeye huwa anajitoa kwenye mwili wake kichawi, alafu anaruhusu mashetani waingie kwenye mwili wake. Haleluya. Kwa sababu mganga wa kienyeji hawezi kukutibu pasipokuwepo na mashetani. Kwa anachokifanya yeye anaupisha, anaitoa roho, sema anaitoa roho yake. Ama anaitoa nafsi yake, anaitoa, alafu mashetani wanaingia ndani ya mwili wake, wanaanza kuongea na wewe. Kwa ukienda pale akijifunika anaanza kuongea na wewe. Anakuambia utakachokisema. Anakuambia mimi nataka niwapandishe wazee. Wakija watakachokuambia wewe itikia tawile. Wewe anakuambia kabisa wewe itikia tawile. Yaani usikatae. Anakuambia, anakutahadharisha kabla ya yeye hajaondoka. Anakuambia nataka niwapandishe wazee. Wazee wakipanda kila watakachokuambia wewe itikia tawile. Umeelewa? Tawile. Haleluya. Anapandisha mzuka wake wa kishetani pale. Ukishapanda mzuka ule, anaanza kuongea. Anakuambia unaitwa mzee Makwangwale, tawile. Hamna cha ndio, tawile. Haleluya. Anakuambia sasa umesema vizuri kijana. Unajua sasa kijana una matatizo mengi sana, tawile. Haleluya. Tunavyokuona hapo umekuja hapa una matatizo, tukusaidie, tawile. Sema matatizo yako kwenye kibuyu. Anakupa kibuyu cha namna hii, kimefinyangwa kibuyu. Anakwambia sema matatizo yako kwenye kibuyu. Unasema mimi nataka mama fulani apindishwe mguu, mama fulani anajiona sana siku hizi, mama fulani yeye kwenye mtaa pale anajifanya ndio anasomesha, mama fulani yeye ndio anajifanya anajenga nyumba, yeye ndio anajifanya sana anakagenge kile anauza kuliko mwingine. Kwa hiyo mganga, kumbuka, anasikiliza unachokiongea, anasema tawile, umemaliza, tawile. Anachukua Kakidude fulani ka kifuniko, alafu anaziba kwenye kibuyu pale. Umeelewa eh? Alafu na yeye anaongea maneno yake ambayo wewe huyafahamu. Maneno yake titi. Anakwambia wazee wamekubali. Wazee wamekubali. Wazee wamekubali. Tunakusaidia. Tatizo dogo sana hilo. Wewe kazi yako ni kutawile. Haleluya. Hapo huwezi ukabisha. Kwanza ukiangalia anayeongea na wewe, ghafla mlikuwa mnaongea vizuri afu kabadilika. Mizuka imempanda, hata anakuwa sio yeye tena, anaogopesha. Na ukimwangalia kwa unaona kabisa hadi hapa una kaofu fulani, yani mwili unasisimka yani. Hapo mwisho wa siku anakuambia sasa, kwa sababu hiyo nenda kaniletee mate yake. Adui yako kaniletee mate yake. Yule mama ambaye tumfunge katuletee mate. Haleluya. Wewe unaanza kuwaza mate. Nitayapataje mate ya Pastor Moses? Yaani niende tu pastor, hebu tema mate kwenye kitambaa hiki na kwa pastor utanifyatua. Nitapataje mate ya baba fulani? Yaani nifuate tu bana, samani baba fulani. Na shida na mate yako hebu yateme hapa. Huyu atanishtukia. Nitapataje? Haleluya. Anakuambia ni rahisi sana, hamna shida. Tawile, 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 hamna shida. Baadaye anarudi kwenye yake mganga wa kienyeji. Anarudi anakuambia, amekwambiaje? Anasema nikalete mate ili tumfunge. Anamwambia, mate mbona rahisi. Tunafanyaje? Anamwambia sasa wewe ukienda katafute mua, kanunue mua. Umeelewa eh? Kanunue nini? Nenda ukanunue mua. Unapoenda kununua mua, nenda nao ukiwa unakula ama mpelekee mua, mwanze kula wote. Wewe baba ama mama hauna hili wala lile. Unaona amekuja pale na mua, anakukatia kipande cha mua ta. Yeye mwenye mnaanza kula wote, mnakula. Alafu yeye anaangalia, wewe ukitema anaangalia lile pale. Haleluya. Yaani yeye ukiwa unatafuna anajua ya kwake hayatupi. Mja ya kwake huwa hayatupi, anajua jinsi ya kuweka ili asichanganyikane, asijikute amepeleka ya kwake badala ya kwako. Unaona eh? Baada ukifanya ukitafuna umetema, anaangalia. Baadaye hamna kwa tuyazoe. Anazoa tata mawili anayabana, anaweka kwenye mfuko wa suruali. Alafu mwingine anayatupa. Alafu anachukua yale maganda ya mua wewe ambao umeyatafuna, anayapeleka kwa mganga wa kienyeji. Akifika kuna anasema mganga, mate yake yapo humu kwenye maganda ya mua. Nimeshindwa kumshawishi mate ya kawaida, nimeyaleta yakiwemo kwenye ganda la mua, yapo humu ndani. Anamwambia swadakta, kazi nzuri, congratulations. Anachukua yale mate, anasema sasa huyu si ndio anakudai sana madeni huyu. Huyu si ndio anakudai? Ana ndio mganga, ananikosesha amani sana huyu. Kila nikimwona matatizo ni amani sina. Aha, kazi nzuri. Sasa tunamfunga kinywa asiongee. Haleluya. Tunamfunga kinywa asiongee. Akikuona kuogope, anyamaze kimya. Anachukua mganga kwenye kitambaa cheusi na au chekundu, alafu anasema ninapofunga mate ya mama fulani, ninamfunga asimsemeshe huyu tena kwa habari ya fedha ile ambaye anayomdai. Anakufunga. Haleluya. Akikufunga maana yake na wewe kule unaanza kusahau kwamba kuna mtu unamdai, lakini unasahau ni nani. Asubuhi anakuambia asubuhi, mama fulani umeamkaje? Nikopeshe tena sabuni bana, nipe. Wewe unampa tu. Unaona sasa mwisho wa siku mbona mtaji unakwisha? Fedha sioni. Uioni kwa sababu kuna aliyekufunga ili wewe usahau kumdai. Leo ndio Bwana anataka tufungue kila mafundo ya kichawi kwa jina la Yesu. Haleluya. Unaona amemfunga, sema amefunga kinywa. Hawezi kuongea, hawezi kuongea. Hawezi kuongea. Na tatizo hili liko kwa wanaume wengi kwenye ndoa zao, hasa Ifakara.
Amen. Sema baba.
Amen. Unamkuta ni mwanamke ameshazunguka, anahitaji mume wa kumwoa, ama amegundua mume wake ana nyumba ndogo ama ana vibanda umiza vingi. Sasa anachokisema sasa, subiri nimkomeshe mwanaume wangu. Wanaitaka mwanaume wangu, subiri nimkomeshe. Na ukimwangalia mwanamke huyo anahitaji achepuke. Anachokifanya naye anakwenda kwa mganga wa kienyeji. Anasema hivi, mfunge mume wangu, chochote nitakachokisema iwe ni ndio ndio, asikatae. Na yeye anakwenda kwa staili ile ile, anafanya vile vile, anachukua anamfunga kinywa. Unakuwa ni mwanaume usiyekuwa na nguvu kwenye ndoa yako. Yaani kwa mke wako upumui yani. Yaani upumui. Ukimwona mkeo kana kwamba umeona simba anatembea mjini ama nyati anatembea mjini, unasema ah, hivi mke wangu bwana siku hizi si yukoje? Yaani hata kama chochote tu sawa. Akiamka asubuhi ambaye bwana wewe, hebu andika chai hapa. Sawa, hamna shida. Leo sababu yako kubadilika maharage, hamna shida. Maharage tu nitasonga na ugali. Kwa mwanaume yuko anachochea maharage, unakuta bibi, ni upendo, sio upendo. Kuna aliyekufunga ukae pale. Alafu yeye mwanamke anatoka anakwenda kutengeneza mahusiano mengine sehemu nyingine. Sema leo nakata kamba zao kwa jina la Yesu. Ama kuna mwingine kwa jina la Yesu aliyekuloga kwa namna yoyote ile. Hiyo ameloga mikono yako, hiyo ameloga tumbo lako, hiyo ameloga nywele zako, hiyo ameloga sauti yako, ameloga macho yako. Leo kila aina ya kulogwa tunafungua katika jina la Yesu. Aliyekaa ama aliyechukua mchanga ama aliyechukua mate ama aliyechukua macho ama aliyechukua kucha, aliyechukua nguo zako akaenda akafunga ili usifanikiwe. Leo tunapiga kwenye ulimwengu wa roho, tunafungua kila mafundo yao katika jina la Yesu ili maisha yako yapate kuwekwa huru. Hebu sema amen. Unaona, kwa hiyo unafungwa. Sema unafungwa. Sasa aina nyingine ya kulogwa ni kulogwa kwa kutumia nywele. Sema nywele. Sema tena nywele. Sema tena nywele. Wanachokifanya wanajua kwamba aha, huyu ni mtoto ama huyu ni mama ama huyu ni binti ama huyu ni shangazi ama ni nani huyu. Huyu ana kitu kikubwa huyu. Bila shaka huyu ana mafanikio. Sasa nitamfungaje? Nimemwinda kwenye nyayo nimemkosa. Nimeyawinda mate yake nimeyakosa. Nimewinda maisha yake nimeyakosa. Acha tuchukue nywele. Haleluya. Tuchukue nywele. Nitazipataje saluni? Nakwenda saluni. Unaenda saluni vizuri ya kike ama ya kiume. Unafika pale mwenye saluni yule tena na shosti yako unaenda naye shosti. Nisindikize na kwenda kudress nywele. Na kwenda kuosha nywele. Unafika pale anaanza kuosha, unajua tu kwenye kuosha osha pale kuna baki. Kuna baki nazo baki pale. Anafika pale anakuchezea, anaosha osha, jamani nywele zako ni nzuri. Hello jamani. Yaani unakuta mtu anakuja tu hivi anakufanya tu hivi. Yaani I say, yani bwana nywele zako nzuri bwana. Yaani kumbe hapa anachomoa tu yani. Hello. Hello. Yaani unakuta mtu anakuja tu bwana vipi bwana? Bwana unaendeleaje bwana safi. I say anaanza tu hivi bwana I say da. I say. Sasa una nywele ndefu bwana, nywele zako nzuri bwana. Nzuri bwana, yani nzuri. Kumbe anatafuta unywele tu mmoja tu au miwili au mingapi anatafuta. Haleluya. Haleluya. Akiupata unasema hey, nimempata mwenyewe. Hata nikoma sasa. Anaondoka na ule unywele anasema mganga, huu hapa unywele nimeuleta. Yaani inawezekana kawa ni unywele mmoja tu unatosha kwa mganga akisema huu hapa nimemleta. Yaani maana amekuleta wewe ili akufunge ili wewe usifanikiwe. Ninaamuru kila aliyechukua nywele zako leo, nywele zako zibadilike kule zilipo. Iwe ni moto kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa wengi kwa staili hiyo wamefungwa pasipo kujua, wamefungwa. Haleluya. Unalala usiku, unaamka kabisa, unawaza kabisa, unasikia kabisa kama kuna kiwembe kimepita kwenye kichwa. Unasikia kabisa kuna wembe umepita kabisa yani. Unasema mtu amekuja tu wala usiku tu chwa.
Anakukata. Alafu ukiamka asubuhi unaona bwana hapa pamepunyuliwa kidogo. Yaani unajichunguza unaona kabisa kwenye kichogo hapa kuna nywele hamna. Yaani au hapa za hapa juu kwenye utosi huwa hawachukui nywele za pembeni. Haleluya. Ukiona umechukua za pembeni maana yake umechukua masikio yako. Masikio yanachukuliwa, yaani usisikie, yani usema usemavyo, yani wewe usisikie fursa. Kazi ikitangazwa usikii. Bwana kuna biashara fulani usikii. Nini nywele zimenyolewa. Lakini wengi wanachukua za hapa ama za hapa nyuma hapa. Haleluya. Unaweza kuwa umelala usiku mara chaba za hapa zimeondoka. Wala hujui. Unaoga vizuri, unaenda na mishemishe zako, rafiki yako anakuambia wewe mbona nywele hapa hamna? Kweli ukiangalia leo kweli nywele hazipo. Maana yake kuna aliyezichukua akazipeleka kwa mganga wa kienyeji, akasema nimemleta dada Asha huyu hapa. Dada Asha alifanya na malingo sana siku hizi. Hebu funga asili ya nguvu zake, funga asili ya utajiri wake, funga asili ya mafanikio yake, tuone kama atafanikiwa, tuhakikishe huyu hatafanikiwa. Na mimi nakwambia hivi, kutokea kwenye madhabahu ya Ufufuo na Uzima hapa, aliyekufunga usifanikiwe, na amuru utafanikiwa katika jina la Yesu. Sema amen. Unaona, anachukua kwamba hakikisheni huyu afanikiwi. Kama ni mtoto hakikisheni hana akili. Fungeni akili zake. Fungeni akili zake. Na mtindo huu huko kwa wanafunzi shuleni. Huko kwa wanafunzi shuleni. Kuna mwanafunzi mmoja mtoto mdogo wa darasa la kwanza ambaye yeye alikuwa anakwenda shuleni na wembe. Na wembe kabisa yani. Yeye anachokifanya anatoka na wembe anaenda anamchanja mtoto mwenzake, mtoto tu chaba, anamkata tu hivyo. Sasa kama ile inamwagika mtoto anacheka pole. Katoka kutoka darasa la kwanza, kanatembea na wembe. Sasa siku hiyo kumbe ameshachanja darasa zima. Kwa hiyo kanikata na wembe hapa. Kwa hiyo akaanza kukata tu hivi kukata. Sasa siku hiyo wakati anakata akaenda kwa mlokole mmoja, mtoto lakini mlokole. Kaokoka, wazazi wake wameokoka. Alipofika kwenye kukata pale, yule mtoto akasikia ta, akageuka akapiga kelele. Wewe mbona unanikata na wembe? Mwalimu akageuka anasemaje? Mwalimu, huyu amenikata na wembe. Na sio mimi peke yangu, darasa zima kawakata na wembe. Wanafunzi kuuliza kwamba ndio, mimi jana kanikata hapa, mwingine hapa, mwingine kwenye mgongo, mwingine wapi? Mwalimu akasema wewe kwa nini unakata na wembe? Wakakabana katoto akasema bibi ndio amenipa wembe ili nikija shuleni nikate kila mwanafunzi. Haleluya. Amen. Kwa hiyo nakushangaa mzazi mwanao sio kuja kanisani. Amina, amina. Nakushangaa. Lengo la kuja kanisani ni kuombea na watoto ulinzi wa Mungu uwe juu yao. Ukiwa mashuleni huko wewe na akili. Unaweza kumpiga mtoto wako, unamfundisha tuition lakini mtoto haelewi. Kwa sababu akili zimeshachukuliwa, zimefungwa sehemu. Kuna nywele zimechukuliwa, zimefungwa sehemu. Lakini madamu umekuja asubuhi ya leo mahali hapa, ninaomba moto wa Roho Mtakatifu upenye kwenye ulimwengu wa roho, usake kila mahali ambapo nywele zimewekwa, ziteketee kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa nini sasa wanapenda nywele wachawi? Nimekwambia na kufundisha, umeelewa eh? Nataka niongelee maisha ya mtu leo. Kwa nini wanapenda nywele? Wanapenda nywele wasichukue kidevu wala pua wala vililio? Kwa sababu nywele zina asili ya nguvu. Hebu sema nywele huwa zina asili ya nguvu. Haleluya. Umeelewa eh? Nywele huwa zina asili ya nguvu. Yaani nguvu, Mungu anaweza akawekeza nguvu kwenye nywele. Na sio wote wanaonyolewa nywele. Mimi niliwahi kunyolewa nywele. Tena sio mara moja au mara mbili. Kibao yani. Siku nyingine naamka asubuhi nimepunyuliwa hapa na hapa juu. Yaani mpaka unawaza sasa hapa nimepunyuliwa hapa na hapa. Sasa nafanyaje? Bora unipige kipara kabisa yani. Amen. Nikaa napenda kunyoa kipara kwa sababu najua nikilala tena wataninyoa. Sasa nikaa napiga kipara ili wasikose nywele kabisa. Majeshi, majeshi. Yakipiga majeshi. Haleluya. Asili ya nguvu. Utaona kwenye kitabu kile cha Waamuzi kwa mfano ile sura ya 13. Nikusomea haraka haraka. Leo nataka tufyatue kwa jina la Yesu. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 13 kuanzia ule mstari wa 3 mpaka wa 5. Waamuzi sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Biblia inasema hivi, Waamuzi 13:3-5. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke. Ujauzito, kila ujauzito, kila ujauzito, kila ujauzito una tahadhari yake. Kila mtoto aliyeko tumboni ana tahadhari yake. Haleluya. Mimi wakati mke wangu ni mjamzito, ana miezi 3, nilishajua ni mtoto gani anazaliwa na jina akapewa. Tangu akiwa tumboni nikasema wewe utazaa mtoto wa kiume na ataitwa jina fulani. Tangu akiwa tumboni na jina lake likawa ndio hilo hilo. Amina, amina. Haleluya. Na nikamwambia kabisa Bwana, na ukiangalia inapoelekea kwa ujauzito huu utajifungua kwa operation. Nikamwambia sasa anza kutafuta taratibu na daktari maalum kabisa wa kukusaidia. Tukaanza utaratibu wa kumtafuta daktari kabisa wa kuwa anamwangalia kwamba huyu bwana huyu anasema, huyu kwa nini umesema hivyo? Mimi najua mwenye maagizo nimepewa. Kwa hiyo fuata masharti. Haleluya. Mwenye maagizo ni mimi. Kwa hiyo fuata masharti. Nimeambiwa kwamba ni mtoto mwanaume anaitwa mtu fulani. Tena namuita jina Mama Chris. Ndio nauliza, kwani una mtoto mwingine? Una asi wa tumboni? Anauliza, wewe umejuaje? Anamwambia mimi sina mwenye mtoto, najua. Haleluya. Tahadhari ikatolewa kwamba bwana usinywe nini kileo. Sasa nakushangaa wewe kwenye ujauzito wako, ulanzi twende, bia twende, konyagi twende, madawa ya kienyeji twende. Amen. Kumbuka aliyeko tumboni ni mnadhiri wa Bwana. Ana maagano na Mungu kutoka mbinguni kwamba ninamleta mtoto fulani, mtoto huyu anakuja kuwa ni mtu fulani. Ili awe mtu fulani hatakiwi kuchangamana na baadhi ya vitu fulani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo jihadhari. Nikamwambia bwana, kwa tatizo hilo ulokuwa nalo ni kupiga majeshi sana, kwa sababu anayezaliwa huyu sio wa kawaida. Haleluya. Kwa nini sio kawaida? Nikagundua tu huyu anayezaliwa sio wa kawaida, ni mwanaume sio wa kawaida. Mabishano yakaanza, mimi nitajifungua wa kike. Naambia sawa, ila mimi nimesema wa kiume na jina hilo. Mimi sina nimembeba, naambia sawa, kama umembeba wewe basi na jina utampa wewe wa kike. Hiyo mimi nimeshasema ndo huyo. Tunaenda hospitalini, mara daktari anakuambia mimba haionekani. Anamwambia mimba haionekani, itaonekana kwenye tumbo lako. Anambia bwana, mbona mimba haipo? Anamwambia haipo, itaonekana kwenye tumbo lako. Majeshi, majeshi. Unapiga ultrasound, bwana anamwambia mtoto mara sijui amekufa, anamwambia amekufa, anamwambia piga tena. Piga tena. Ha, anacheza cheza, anamwambia ulikosea, fake hiyo. Tahadhari. Haleluya. Akaja akazaliwa kama nilivyomwambia. Anakuwa mtoto fulani hivi na hivi na hivi. Ikawa vile vile. Amen. Maana yake ni nini? Kwamba kumbe asili ya nguvu ya Samsoni Mungu aliziwekeza kwenye nywele. Sema kwenye nywele. Maana yake Samsoni akikatwa zile nywele nguvu hana tena. Umeelewa eh? Maana yake huyu mtoto ambaye Mungu amesema nguvu zake zitakuwa zipo kwenye nywele na uende usipite kwenye nywele zake. Maana yake huyu mwanamke akijifungua yule mtoto akisema acha nianze kumnyoa Bwana, pengine hapa niweke kiduku cha namna hii, nikwangue kipara alafu niweke kiduku, maana yake mtoto huyu ndo atakuwa na akili. Akifanya vile, maana yake ni kwamba amekata asili ya nguvu za yule mtoto. Nini kilitokea Samsoni kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 16? Samsoni akarangaliwa na Delila, akamwambia hebu niambie asili ya nguvu zako. Baadaye Samsoni akasema bwana, nguvu zangu mimi zinatokana na hizi nywele ambapo ni vishungi saba, ukivikata mimi nitakuwa kama wanadamu wa kawaida. Delila akasema sawa, umesema vizuri. Akatafuta wakataji, sema wakataji. Kumbe sio kila mtu anaweza akanyoa nywele, kuna wanyoaji.
Kuna mnyoaji akinyoa nywele anaondoka na asili ya nguvu yako. Kuna mnyoaji akinyoa nywele anaondoka na baraka zako. Kuna mnyoaji akinyoa nywele, naona unafurahi sana leo tiki Utukufu. Utukufu. Kwa Yesu. Utukufu. Haleluya. Kuna wanyoaji wakikata nywele, maana kuna nguvu zako wanaondoka nazo, sio wote. Mimi nikija nikakata nywele za kwako afu nikaondoka nazo, unajua tu mchungaji uchawi ameanza wapi? Una relax tu. Ila akitokea bibi usiyemjua amekunja sura akichukua nywele, hulali ndani wewe. Wewe nini baba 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 baba. Apolonia Obadia akikushika hivi, wala upate wasiwasi, huyu ananyomea. Ila aje mtu ambaye usiyemjua afanye tu hivi. Utaanza baba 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 baba. Hapo akwambie nilikuwa nakuombea. Maombi gani ya kunyoa nywele haya? Haleluya. Manake kuna wakataji. Delila akatafuta wakataji, wakaenda wakamkata Samsoni zile nywele ambazo malaika walisema asinyolewe. Baada ya kukatwa, anashtuliwa, Samsoni, Samsoni, Wafilisti hao. Maandiko anasema Samsoni akasema nitasimama na nitaenda kupigana kama kawaida yangu, kama kawaida. Aliposimama kushika upanga, upanga ukawa mzito. Kujishika hivi kipara. Akasema aya, hapa nimefeli. Wale walipofika wakasema jambo la kwanza tumtoe macho. Wakamtoboa macho ili asione. Jambo la pili tumfunge, tumtese. Kumbe unaanza kujifunza, kumbe nywele zina asili ya nguvu. Hebu sema nywele zina asili ya nguvu. Ina asili ya kubeba baraka zako, ina asili ya kubeba mafanikio yako, ina asili ya kubeba elimu yako. Sasa wakipatikana wakataji wachawi, wakikata wanapeleka sehemu maalum. Sio kila mahali ni pa kulogea, kuna mahali wanapeleka. Ndio pale unalala asubuhi unaamka unaona kuna nywele zako hazipo. Manake amezichukua amepeleka kwa mganga wa kienyeji, anasema naomba unifungie huyu mtu, mfunge kabisa, hakikisha huyu hatafanikiwa, hakikisha anabaki kwenye madeni, hakikisha asomi, hakikisha hafaulu. Na mimi nasema hivi, aliyediriki kuja kuchukua nywele zako akazipeleka sehemu yoyote, iwe ni kwa mganga wa kienyeji, iwe ni kwa mchawi, iwe ni kwa msoma nyota, iwe ni kwa mpiga majini, nasema hivi mchana wa leo tunazifuata popote pale zilipo katika jina la Yesu. Tunaamuru ziteketee kwa damu ya Yesu. Kuna wakati tunashindwa kupiga hatua, kuna wakati sisi tunashindwa kufanya mambo fulani. Kuna wakati unasema mchungaji, nahisi kwenye utosi kichwa kinavuta, yani kinanivuta sana, yani kinanivuta, kinarudi ndani, kinavuta, kinarudi ndani. Ni kwa sababu kuna mtu alikuja akachukua nywele za kwenye utosi, akaenda akazifunga ili ubaki kwenye magonjwa, akaenda akazifunga ubaki kwenye balaa, ubaki kwenye mikosi. Lakini mchana wa leo kwa damu ya mwanakondoo ninaamuru aliyechukua nywele zako akazipeleka mahala popote, sehemu yoyote, nasema teketee katika jina la Yesu. Sema teketea kwa damu ya Yesu. Wewe ni shahidi, unasema mchungaji, yani kwenye utosi hapa baba kwenye utosi hapa kichwa kinapasua kweli, yani kichwa kinaniuma kabisa baba, na mwingine nakishika kichwa, na mwingine nachukua barafu kabisa naweka kwenye kichwa, ama maji ya baridi yatumbukiza kichwa ili kichwa kitulie, maumivu yatulie. Maana yake kuna aliyetafuta akaona asili ya nguvu zake Mungu amewekeza kwenye nywele, asili ya mafanikio yake Mungu amewekeza kwenye nywele, asili ya baraka zake zimewekezwa kwenye nywele. Acha tumfunge asifanikiwe, acha tumfunge asipige hatua, lakini asababisha moto kwenye ulimwengu wa roho. Yule aliyenyosha mkono ili akufunge, unamfyeka kwa jina la Yesu. Kuna aliyenyoosha mkono akasema, aha, yule pale yule, acha ninyoshe mkono, nichukue nywele zake nimfunge ashindwe kupiga hatua, nichukue nywele zake nimfunge awe kwenye magonjwa. Nasema hivi kwa damu ya mwanakondoo, yule Mkono wake wa kichawi akachukua nywele za kichwa chako, sema na kuteketeza leo kwa jina la Yesu. Sema teketea kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Nini wanachukua, wanafunga. Lengo la kufunga sio ufanikiwe. Amen. Lengo la kufunga sio ufanikiwe. Lengo la kukufunga ili uharibikiwe, ukawe kwenye magonjwa maisha yako yote, ukawe kwenye vifungo vya laana maisha yako yote, usipendwe na mtu yoyote, uwe kwenye shida ya kudumu siku zote. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Mtu yoyote aliyenyosha mkono wake akachukua nywele zangu, sema leo namfyeka. Sema namfyeka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema namfyeka kwa damu ya Yesu. Sasa wanaweza akachukua kwenye utosi ama kwenye uchogo kwa watoto ama kwa vijana wanaosoma. Kwa walioolewa na kuoa huwa zinachukuliwa sehemu za siri. Haleluya. Zinachukuliwa sehemu za siri. Zinachukuliwa kabisa na mwanamke au na mwanaume, anabeba anakwenda anafunga. Anasema hawa hakuna kufanikiwa kumpata mtoto. Amen. Ama hawa hawaruhusiwi kufurahi pamoja, hawaruhusiwi. Wanafunga kabisa yani. Majeshi majeshi yakipiga majeshi. Haleluya. Ndio pale unasikia kesi unaletewa kwa mfano. Anakuambia bana mchungaji, pengine bana, bana mimi bana ninaona siku hizi ndoa imenishinda. Imekushindaje? Hamna tu yani, hamna tu mimi ndoa imenishinda katika jina la Yesu. Wakamnyoa Samsoni, wakaona hapa tumemweza Samsoni bwana. Hapa tumewini kabisa. Maandiko yanasema aha, baada ya kumnyoa Mungu akasababisha jambo, zile nywele zikaanza kuchipuka tena. Ninaamuru nywele zako kwenye ulimwengu wa roho zianze kuota tena katika jina la Yesu. Nywele za biashara yako, nywele za kazi yako, naziamuru zianze kuota tena katika jina la Yesu. Mafanikio yako yaanze tena, huduma yako ianze tena, kipawa chako kianze tena. Nasema nyota yako ianze tena. Nasema mafanikio yako, elimu yako, shule yako ianze tena kwa jina la Yesu. Wamefunga shule yako isisome, wamefunga biashara yako isiendelee, wamefunga uzao wako usizae, wamefunga miguu yako usipige hatua. Inaagiza mafanikio yako yaanze tena, naagiza yaanze tena, naamuru yaanze tena kwa damu ya Yesu. Sema amen. Wao wanaweza wakazuia, wanasema tumloge kwa namna hii hataweza kufahamu, tumfunge kwa namna hii hataweza kugundua, tumfunge kwa namna hii hataweza kujua kama nimelogwa. Lakini nasema hivi, jicho la Bwana linazunguka duniani kote likimtafuta mwenye haki na asiyekuwa na haki. Leo nalizungusha jicho la Bwana, natembea na jicho la Bwana kwenye ulimwengu wa roho, natafuta shimo lolote, natafuta vishungu vya aina yoyote, natafuta mafundo ya aina yoyote yaliyofunga asili ya nguvu zako, yaliyofunga miguu yako, yaliyofunga tumbo lako, yaliyofunga mikono yako. Nashuka mpaka kijijini hapo, iwe ni Ifakara, iwe ni Iringa, iwe ni Mbeya, iwe ni Mwanza, iwe ni Shinyanga, natembea kwenye ulimwengu wa roho, naamuru kila mafundo yafunguke. Hebu sema funguka, funguka kwa jina la Yesu. Yatasakapa. Kuna fundo kabisa naliona kwenye ulimwengu wa roho, umefungwa ubaki kwenye magonjwa. Amenyoa nywele, anaona tumfunge huyu abaki kwenye magonjwa. Wewe alifuata fundo lile mahala popote, iwe ni njia panda, iwe ni kwenye mto, iwe ni kwenye kisima, wewe alifuata fundo lile na aliteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Sema teketea kwa damu ya Yesu. Unaona wanafunga, wanaweka kwenye mti. Kuna wengine wanafunga, anasema nenda kaeka kwenye mti mrefu, wakati litakapokuwa linapepea hivi na yeye aweze kupepea. Unashangaa upepo ukitoka, mara likipepea, mafanikio nao unaanza kupepea, mara yuko Shinyanga, mara unatembea huko wapi? Yaani unakuwa ni mtu usiokuwa na kikao duniani. Nasema hivi, yule miguu yake iliyofungwa, nasema hivi, yule aliyenyolewa nywele kichawi zikafungwa, ninaamuru kwenye ulimwengu wa roho, yule aliyezinyoa teketee, yule aliyezinyoa teketee. Nasema aliyezinyoa teketee, sema teketea kwa damu ya Yesu. Nini wananyoa alafu wanapeleka sehemu. Kuna sehemu wanazipeleka. Kuna wengine wanaambiwa pelekeni kwenye mito mirefu.
Nendeni kifukoni. Ukishafunga namna hii, unafunga nywele zake, kaweke kwenye mto, katupe kwenye mto. Haleluya. Ukitupa kwenye mto, anasema hivi, kwa kadiri jinsi inavyozidi kwenda, na yeye ndivyo maisha yake yazidi kufilisika. Kwa kadiri jinsi inavyozidi kusafiri, ndivyo na yeye azidi kuharibikiwa. Unashangaa, mbona kila siku ni misukosuko, mbona kila siku ni shida, ni tabu. Kuna sehemu imepelekwa na maji, kuna sehemu imesafirishwa, lakini nasema hivi, ile misafara iliyopo ya maji iliyobeba nywele zako, wewe unaisimamisha kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ile msafara ya kitambaa iliyobeba nywele zako ili isafirishwe, ipelekwe mbali, ili isafirishwe, ipelekwe nchi ya mbali. Nasema hivi, wewe unasimamisha misafara hiyo kwenye ulimwengu wa roho. Hebu sema simama kwa jina la Yesu.
Simama kwa jina la Yesu.
Anapeleka kwenye mto, sema kwenye mto. Anafunga kabisa, anaambia pelekeni kwenye mto ama mfungeni, alafu peleka kachimbie njia panda. Nenda njia panda ya makutanio, nenda kachimbie pale. Kwa kadiri watu watakavyozidi kupita njia panda, kupita njia panda, ndivyo na yeye maisha yake yazidi kudidimia. Kwa hiyo ziko njia panda, unashangaa jamani, mbona kwenye utosi hapa naumwa sana? Maana kila siku pale watu wanazidi kutembea njia panda pale, maana yake tatizo unazidi kudidimia tu, yaani unazidi kwenda chini, unazidi kwenda chini, unazidi kwenda chini. Na tuma moto kwenye njia panda yoyote iliyofunga hatima yako, na tuma moto kwenye njia panda yoyote iliyofunga mafanikio yako, na tuma moto kwenye njia panda yoyote iliyofunga tumbo lako, na amuru moto uteketeze kila uchawi wa njia panda katika jina la Yesu.
Amen.
Sema teketea kwa jina la Yesu.
Teketea kwa jina la Yesu.
Wengine wanaambia pelekeni kwenye mto, tafuteni mto ama pelekeni baharini, pelekeni baharini. Mtu anatoka Ifakara anasafiri mpaka bahari, mpaka Dar es Salaam, ana nywele za mtu fulani tu asiyempenda, eti ana nywele za Pastor Moses azipeleke baharini ili akateketee baharini. Na kuambia hivi, ukitaka zote je nikunyolee, usipeleke baharini. Hapa arogwi mtu kwa staili kwa jina la Yesu. Nasema arogwi mtu kwa staili hiyo. Sema amen.
Amen.
Usipeleke kadude kamoja tu, njoo uchukue hata za mtoto wa ufufuo na uzima hapo, usichukue tena, tunakunyolea vipara kabisa. Peleka vipara zote, peleka nywele zote baharini. Nasema hivi, sisi wa ufufuo na uzima sio kama wao, sisi sio kama wao, sisi sio kama wao. Sema amen. Yaani hata ukichukua nguo ukisema ha bwana nimetafuta tu kapande ka nguo kake, sisi sio pande. Chukua nguo yote ipeleke baharini, chukua begi zima peleka baharini. Hapa alogwi mtu, abebwi mtu. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani na itengeneza njia ya Bwana Ifakara. Waganga na wachawi lazima wakae pembeni kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni sauti ya mtu aliye nyikani na itengeneza njia ya Bwana. Sauti hii hailii mjini tu peke yake, inalia nyikani na nguruma na simba wa Ifakara. Nasema na simba wa Ifakara, nasema na waganga wa Ifakara, na wasoma nyota wa Ifakara. Hii ni sauti isiyozuilika kwenye ulimwengu wa roho. Hii ni sauti isiyokamatika kwenye ulimwengu wa roho. Nasema hii ni sauti isiyochukulika kwenye ulimwengu wa roho. Sio sauti yangu tu, hata sauti yako wewe haichukuliki kwa jina la Yesu. Hata nguo zako hazichukuliki kwa jina la Yesu. Nasema hivi, hata mate yako wewe achukua, kama mepe pipa zima peleka, haogeki mtu kwa jina la Yesu. Sema amen. Unahangaika kutafuta nguo, njoo nikupe koti upeleke. Unahangaika kutafuta si suruali, njoo nikupe na suti nzima upeleke. Sema arogwi mtu kwa jina la Yesu. Oh, unavizia nguo ya ndani, sema nikupe zote, peleka. Arogwi mtu kwa jina la Yesu. Kwa nini? Sisi sio kama wale, tumepita mautini, sisi tunaingia uzimani. Tumepita kwenye magonjwa, sisi tunaenda kwenye uzima kwa jina la Yesu. Naamuru penye katikati yao katika jina la Yesu. Pita katikati ya magonjwa yao, pita katikati ya tabu yao. Sema pita ya mama keshe pekepe hii inataka pokosha mama. Haleluya. Akitokea mtu amenyolewa hapa kichawi, usema ndio umekosea, napiga kipara kizima na nywele na kuwekea barabarani, njoo chukue, peleka hapa. Arogwi mtu wala afi mtu kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni Nikaona wazee wawili siku moja wanaelekezana, wanaambiana kanisani ni pale, wamenuna kweli. Nikawaambia mmekosea, sio pale, mje tu mjaribu kubeba, yaani bebeni na udongo wake pelekeni na turubai pelekeni, lakini hii ni sauti ya mtu aliaye jikoni. Haleluya. Wananuna wanasema hey, kale kaka ndo kale kachungaji kao ndo kale ni kale sawa, lakini akabebeki. Yaani unapokuona hivi kameshiba rohoni, kameshiba mwilini, kana uwezo wa kuanza na uwezo wa kumaliza. Ina nguvu za kuanza na nguvu za kumaliza. Na huu ndio ujasiri niliokuwa nao katika Kristo, kwamba nikiomba neno lolote kwa jina la Yesu litakuwa kwa damu la kondoo. Naamuru mashetani wakae pembeni, naamuru majini wakae pembeni. Sema fire! Sema fire! Wala ndo kale tu, kashikaji tu, kashikaji kakishua. Ni kashikaji sawa, lakini hakabebeki. Ni kashikaji sawa, lakini hakakaliki. Ni kashikaji sawa, lakini tamtema kuni wanakiona. Sema fire! Winda makapo ni kadogo sawa, inawezekana umemzidi umri sawa, inawezekana umemzidi uweza sawa, lakini tukikutana kwenye ulimwengu wa roho tunatulishana misuli. Kwenye ulimwengu wa roho tunakabana kweli kweli, tunadundana kweli kweli kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mungu akaonyesha jambo la ajabu. Nikaona kuna kundi la watu wengi wamekaa kikao njia sehemu fulani wamekaa. Alafu mimi sasa nikawa natokea. Mungu ananiambia wale unaoona wale wanakuongelea wewe wale wanatengeneza matukio. Nikamwambia Bwana, nakuomba tu usisababishe moto utokee katikati yao, lakini nataka nipite pale pale walipo katikati yao. Siangalii kushoto, siangalii kulia na siwafanyi jambo lolote. Bwana akaniambia, mwanangu, fanya kama unavyoona wewe kuwa ni sawa. Nikasema nasababisha moto kwenye ulimwengu wa roho. Itakapofika pale wafungue njia nivuke. Wakati natembea naenda, wakati wanakaribia naona wanapisha hivi, wanapisha hivi, napita katikati yao. Nasema na wewe upite katikati yao katika jina la Yesu. Nasema upite katikati yao katika jina la Yesu. Haleluya. Nikamwambia Bwana, Bwana, sina haja ya kuwapiga, sitaki kuwafanya jambo lolote, ila nataka pale pale walipokaa njia panda, wamekaa pale pale, wamenuna, wengine wana rangi kwenye macho, wamenuna kweli. Nikamwambia Bwana, naomba pale pale njia panda, pale pale mimi nipite katikati yao, tena nikiwa nadunda kabisa, yani nikapita nikiwa nadunda kabisa katikati yao, wamenuna kweli, yani ninawakabili wao, wanaangaliana, wanasema hey, huyu ametuona ama inakuwaje? Nikawaambia hapo hapo, napita hapo hapo. Walipokuja nikapita pale pale, wamenuna kweli, wakaachia njia. Nikasema kama walivyoachia njia ndivyo nitakavyoachia njia ya ufufuo na uzima isonge mbele katika jina la Yesu. Naamuru njia yako ifunguke, naamuru njia yako ifunguke, naamuru njia ya biashara yako ifunguke. Sema funguka kwa jina la Yesu. Yana makepekesha. Kuna watu wa kuwazuia, sio watu kama sampuli ya kwetu. Kuna makanisa ya kuwazuia, sio kama la Ufufuo na Uzima. Kuna watu wa kuwakaba, sio kama Ufufuo na Uzima. Sisi tumepewa mamlaka na uweza, tumepewa nguvu ya kuanza na nguvu ya kumaliza. Wapo ulipo una nguvu ya kuanza. Ukisema jambo lolote linatokea vile vile. Ukisema tu, ukitamka jambo lolote linakuwa vile vile. Nakupa uweza. Pokea uweza kwenye kinywa chako, pokea uweza kwenye kinywa chako, pokea uwezo wa kutamka, pokea uwezo wa kusema, pokea uwezo wa kusema. Sema napokea. Haleluya. Yaani ukisema jambo lolote linatukua vile vile kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nikashangaa sana yani. Yaani nikashangaa kweli kweli. Yaani Bwana akanionyesha, nikaona kabisa ni watu, ni kikundi cha watu, kikundi cha watu zaidi ya 20, watu wamekaa njia panda na katikati kuna mtu, yaani wamekaa wanajadiliana kabisa. Bwana akaniambia wale wanakuongelea wewe, fanya jambo. Nikamwambia Bwana sikiliza, Mungu nikamwambia sikiliza Bwana, usishushe moto. Sihitaji cha moto wala cha kuwafyeka, ila nataka nipite